Mheshimiwa Haji Omar Kheri, mwakilishi wa wananchi jimbo la Tumbatu. Kwanza nimpongeze sana, na nampongeza kwa sababu ziko sababu za kumpongeza, na leo inabidi niseme nimekuwa mrithi wake. Kwa sasa mimi ndio waziri wa tawala za mikoa. Nataka nimhakikishie kakaangu, mzee wangu Mheshimiwa Haji Omar Kheri, nchi hii ilifanya mapinduzi Januari 12 mwaka 64. Moja ya dhamira ya mapinduzi yale ilikuwa ni kuzika kila aina ya ubaguzi. Yoyote anayehubiri kwa siri, kwa dhahiri ubaguzi ni mpinga mapinduzi. Sasa nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Haji Omar Kheri, kama kuna mtendaji awe ndani ya idara maalum, katika idara maalum 5, awe ndani ya utendaji wa serikali za mitaa, awe ndani ya tawala za mikoa, anayehubiri sumu hiyo ni mpinga mapinduzi matukufu ya Januari 12 mwaka 64. Na mimi nikiwa waziri mwenye dhamana, kamwe sitavumilia hilo. Nalikemea hilo hadharani. Kamanda mkuu wa idara maalum ambaye ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amelikemea hilo. Nikuhakikishie katika kulikemea hilo tutaimba wimbo mmoja. Na mimi Mheshimiwa Haji nataka nikuhakikishie, wakati ukinikabidhi wizara hii, niliwahi kusema pale KVZ kwamba pahala popote wazee wetu walisema paukwa pakawa, wewe umeondoka, mimi nimekaa. Nataka nikuhakikishie hakuna ambaye atahudumu katika eneo, hakuna malaika kati yetu, hakuna. Umefanya kwa wakati wako, umesaidia, umejenga. Kama kuna ambayo ulikosea, ni binadamu wewe. Na mimi nitamaliza, iwe kesho, kesho kutwa. Sio malaika mimi, sio Jibril wala sio Mikail, nitakosea tu. Kwa nataka nikuhakikishie, kama kuna watu wanaosema hiki kinafanyika kwa sababu hawa watu wa Haji Omar Kheri, mradi huu upo wa Haji Omar Kheri, the allegations hizo ni tuhuma, c'est nonsense, achana nao. Naamini Mheshimiwa Haji, mzee wangu, kakangu, wala mimi sipaswi kusema hayo, lakini utaniwia radhi kwa sababu ni mazuri. Mimi kuzaliwa kwangu na kufahamu kama kiongozi na kufahamu kama mtu ambaye yupo katika siasa, ningekuomba sana, na naamini hilo unalifanya, hata wakikuchokoza usichokozeke, usichokozeke. Na mimi ndio maana leo nikuambie tu, wakati wangu wote wa mwaka mmoja na kitu, wakati nikisimamia wizara hii kama waziri mwenye dhamana, kwa namna yoyote ile, nataka nikuhakikishie sikuwahi na sitowahi kukutaja ama kutaja jina kwa namna yoyote ile. Huu ndio wajibu. Shughuli hizi ni za kupokezana vijiti. Mimi ni wasihi tu waheshimiwa viongozi sote, kila unapokaa kwenye dhamana, weka akiba, weka akiba. Kwa nikuhakikishie Mheshimiwa Haji, haya ulioniambia, ushauri wako mzee wangu, kakaangu, nitakwenda kufanyia kazi kwa maslahi mapana ya wizara, kwa maslahi mapana ya nchi. Na mimi nafahamu na wewe unafahamu, bahati nzuri unanifahamu. Na nalisema hili pengine kwa faida ya wengine, kwa sababu wewe unanifahamu vizuri tu. Wizara hii nafikiri ya Mheshimiwa Rais, si kwa maana angeniambia wizara nyingine angekuwa kakosea, lakini bahati nzuri Mheshimiwa Spika, mimi nitamke na ni declare interest. Nimehudumu kwenye vyombo hivi vya ulinzi kwa miaka 9 na nimehudumu kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa unaponiambia ethics, unaponiambia taratibu, na leo mimi nashangaa sana, na Mheshimiwa Haji nikuombe sana, hebu wape taaluma Waheshimiwa wajumbe wengine, na wala haina haja ya kuficha, including Mheshimiwa Mohamed Ahmada. Tuseme kitu kimoja, huwezi hata siku moja ethically kuzungumzia masuala ya ulinzi wa nchi yako kuyaanika hadharani. Leo unaposimama mfia mapinduzi, muumini wa kweli, unahoji masuala yanayohusu vyombo vya ulinzi na usalama kweli? Halafu unataka kutuambia we ni muumini wa kweli wa mapinduzi? Na ndio maana mimi ninasema wazi, kama tunakwenda kwenye kura kwa hili la Mheshimiwa Mohamed Ahmada, naamini waheshimiwa wawakilishi wa wananchi watasimama na wananchi. Hatuwezi kufia mapinduzi tukawa na ndimi mbili. Ukiamua kuwa mfia mapinduzi unatakiwa kuwa na ulimi mmoja. Sasa unapohoji haya, braza wangu, kaka yangu, mzee wangu, Mheshimiwa Haji, umenikabidhi taasisi, lakini bado nikuombe sana waelimishe hawa wengine, na naamini unaifanya kazi hiyo, usichoke. Tutatofautiana kwenye mambo mengi, lakini Mzanzibari na Mtanzania wa kweli hatuwezi kutofautiana katika kuyaamini mapinduzi ya Januari 12 mwaka 64. Hili Mheshimiwa Spika nimelizungumza kwa hisia, kwa sababu ukitoa imani yangu mimi ya dini niliyozaliwa nayo, imani yangu nyingine inayoniongoza ni kuamini kwamba utu wangu ambao hauwezi kuwa na mbadala ni mapinduzi yale ya mwaka 64. Anapotokea mtu akayakebehi. Mheshimiwa Spika, kwa heshima na taadhima, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wajumbe, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Sasa naomba ni wahoji wale wote wanaoungana mkono na hoja ya Mheshimiwa Waziri wanyanyue mikono, wanaokataa, waliokubali wameshinda. Waheshimiwa wajumbe, kabla sijamwita tena waziri kwa ajili ya kuja kutoa taarifa, na matangazo machache ambayo inabidi niyatoe. Tangazo la mwanzo ni tangazo la caucus. Waheshimiwa, mara baada ya kumaliza mafungu haya tukishakuyapitisha, kutakuwa na caucus. Mwenyekiti wa caucus ya Baraza la Wawakilishi atahitaji kukutana na wajumbe wote wa CCM wa humu barazani. Kwa hiyo tutakuwa na kikao cha caucus mara baada ya kumaliza mafungu. Tangazo la pili ni tangazo ambalo limetolewa na mheshimiwa, ni tangazo ni kwamba kesho tarehe 8 tutaadhimisha rasmi sherehe za Mei Mosi. Na shughuli hii itafanyika katika viwanja vya Maisara, hivyo wajumbe wote wanaalikwa, na hili tangazo limeletwa na Mheshimiwa Waziri Soraga. Mheshimiwa, jengine ni kwamba tunakwenda kwenye mafungu na wizara hii sote ni mashahidi ukubwa wake na wingi wa mafungu. Kwa hiyo tutakwenda kwenye utaratibu wa kuhoji program. Sasa mtu mwenye jambo lake, sub program iliyomo kwenye hiyo ataweza kunyanyuka ili tuweze kuokoa muda, kwa sababu najua baadhi na mlio wengi mnataka pia kwenda kwenye shughuli. Lakini pia nitatumia kanuni ya 59(7) ambayo inampa mamlaka spika bila ya kuwahoji kuongeza muda usiopindukia nusu saa. Tutakapomaliza ule muda wa kawaida wa saa 7, ile nusu saa ya kwa mujibu wa kanuni ya spika tutaendelea kuitumia. Kwa hiyo nitaendelea kuwepo hapo mpaka tuhakikishe tumekamilisha mafungu yote haya. Kwa hiyo kwa kutumia staili hiyo nadhani tutakuwa tumeokoa kwa kiasi kikubwa muda na tutaweza kukamilisha kwa wakati. Kwa hiyo la msingi, mara baada ya kumaliza hizi shughuli tutakuwa na kikao cha caucus. Baada ya tangazo hilo, Mheshimiwa Waziri tafadhali.